Mimi wewe ndio umesikia muhogo.
No, mimi nimesikia ehe.
Ndio nakwambia ndugu yangu, sikina ukila masikio ya petonge. Tuelewane hapo, ukila masikio ya petonge.
Na pia sikutingisa kichwa
Ukutingisha.
wakati ukiwa unazungumza, mimi sikutingisa kichwa.
Hiyo ndio blanda.
Ndio nimekuwa watu wa FC Leopard, sikutingisa. Hapo ndio makosa yangu, umeona? Na mimi nakutaka radhi daktari kwa mara nyingine kwa ajili hiyo bwana.
Hiyo nimekusamehea. Maanake Mwenyezi Mungu anakuambia siku zote anayekosea msamehe.
Asante sana.
Na mimi nimekusamehea ndugu yangu, kutojua ndugu yangu, tuchape kazi.
Nimefurahi sana daktari. Basi asante sana. Lakini Pembe Flour Mills nawakumbusha tena, unga wa uji, unga wa Pure Sawa Uji Mix. Kwanza, kwa nini naupigia debe sasa unga huu? Kwa sababu weather imebadilika ghafla sana.
Weather imechange.
Ghafla, alafu wajua imebadilika ghafla bin vutu kama wewe.
Yeah.
Ilikuwa tuna joto, joto mpaka watu wameanza vipele vipele.
Sasa mimi nabadilika wapi mimi? Mbona nipatia mfano mimi na weather lakini?
Daktari, daktari bana, unajua daktari mpaka sasa una bao tatu.
Umeanza vizuri kwamba weather imebadilika hasa kama wewe. Sasa mimi na weather nako wapi? Mimi ni pepo.
Daktari, una bao tatu. Mwenzako nimepata kimoja cha kufutia machozi. Tulia. Kubali tu matokeo daktari bwana. Sasa na kwa nini nampigia debe huu? Hii weather, hii baridi iliyokuja imerudi na kishindo kikubwa sana daktari. Imerudi. Halafu unajua tumezoea zamani ilikuwa kwanza kuna tanda yale mawingu, yani kuna tanda kiza.
Ndio, kuna kale ka kidogo.
Ehe. Alafu ndio ubaridi. This time round my friend, kibaridi kimekuja na bado mwangaza uko vile vile. Yani jua linawaka lakini kibaridi kinakuumiza, na kimekuja na kishindo kikubwa sana.
Pale. Na ni kweli kabisa.
Kimekuja na kishindo kikubwa sana. Nakumbuka wakati wa Julai nilikuwa nalala na yale majampa yangu yale, mpaka yale makoti yale, mimi nalala nayo sababu kibaridi kilikuwa noma sana.
Ndio.
Na sasa hii naona kimerudi na kishindo zaidi.
Sasa hivi usipofanya, ukifanya blanda kidogo tu, unaweza kuonekana na minyoo. Kwa hiyo kufanya kula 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 kula, unakula kula unaonekana vipi huyu, kumbe ni ile weather imechange.
Si umeona? Kwa sababu ya kupachika sasa msingi. Jana jioni nilikuwa napita pale, nikapita kwa mama yetu Mama Chebeti pale. Nikamwambia Mama Chebeti hujafunga? Bado sijafunga. Kuna nini kimebaki? Akaniambia kwani una njaa? Nikamwambia sina njaa, ni ubaridi.
Baridi ndio
Si mimi, ni ubaridi. Bahati nzuri kukaa kuna kabeji pale imebaki na nyama. Nikamwambia hiyo hiyo hivyo hivyo.
Clearing and forwarding.
Wacha nimalizie ndio usafishe vyombo vyako vizuri. Kwa hivyo ni kweli, lakini kiboko ya huu baridi, kiboko ya ubaridi, daktari, mimi nakwambia kabisa ni uji, tena upate uji wa wimbi kutoka Pure Wimbi Porridge.
Ndio. Ndio, ndio.
Hii ya Pembe, hii Pembe Pure Wimbi Porridge, au upate hii Pembe Sawa Uji Mix. Ai, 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 ai. Hakuna ubaridi, hakuna cha kibrizi. Mambo yanaenda baraste tu. Kwa hivyo watu wahimizane katika suala hili la uji, na usitumie unga wa sima kupikia uji. Hiyo sasa itakuwa ni juisi ya moto, si uji.
Itakuwa ni juisi ya moto, ni juisi ya unga.
Ni juisi ya moto hiyo. Juisi ya unga. Haya, huyu anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Musa wa Kitengela, niko ndani ya dau daktari. Neno kipindi liko kwa ngeli ya kivi, mfano kipindi hiki, vipindi hivi.
Sasa unaona, hebu atingishe kichwa. Nimesema kipindi hichi. Kipindi hiki.
Hiki.
Kipindi hichi. Sasa kipindi hichi na kipindi hiki. Hichi namuelimisha. Hichi na hiki. Hichi ni kile ambacho msikilizaji anakisikiza pale alipo. Hiki ni kile anachokiona kwa macho. Umenipata sasa? Manake nitamuonyesha, nimwambie hiki ndio kisu.
Daktari, paka lugha pia uko sawa kabisa.
Namwambia tu kweli aelewe. Nimesema kipindi hichi kwa sababu yule msikilizaji, kuna msikilizaji Kitengela, kuna msikilizaji yuko wapi, yuko Thika. Sasa hawa wanasikiza, hawatuoni hapa tulipo. Ndio nikasema kipindi hichi. Lakini kama yuko yaniona na nina kitu mkononi, namwambia hiki.
Sasa hiki kwa wale wa TikTok sasa wanatuona, Facebook hivi sasa wanatuona, YouTube wanatuona.
Yes. No, lakini hawako karibu nasi, lakini hawako karibu nasi. Ni hichi. Unaelewa?
Ndio.
Sasa Kiswahili cha hiki na hichi. Hapo waelewe. Kiswahili bro, hatuki kiokota dukani. Tumekizamia na safari ndefu za ndege.
Bwana. Haya daktari, bomba la leo naona nataka bomba mix.
Kuna moja tu Dracula.
Mama mia, Dracula.
Dracula. Hii ni cocktail.
Ya ile dozi ya kuhusiana na mambo ya ufisadi. Tulipiga B52, unaona, alafu na hii ya tunachanganya pamoja Dracula inatengeneza kitu inaitwa phenomenon pala.
Dracula. Phenomenon pala.
Hii kwa rangi ya pink. Unadungwa nao unabaki bubu miezi 6.
Hey, itafaa sana hii.
Iende kwa nani hiyo?
Itafaa sana hii.
Ienda kwa nani kwanza hiyo?
Kwa nchi ya Kenya.
Aha. Kwa hivyo ni Kenya yenyewe. Tusitumie hiyo. Tutumie Thina. Tutumie Thina bro. Tutumie Thina kama ni Kenya. Tutumie Thina bro. Tutumie Thina bro. Tuachane na nyingine. Tumie Thina.
Daktari, Kenya hivi sasa tumekuwa sisi ndio magwiji. Tumekuwa na sasa sisi ni mahodari. Ni mabomba kama Pembe Flamil sasa, na sisi tumekuwa twapepea. Tena sisi twapepea dunia, tumeshinda hata Pembe Flamil.
Wacha.
Tumekuwa sisi ni masuper dobi. Madobi wa wash wash wa kufua hizi senti. Tumekuwa madobi wa kufua senti. Wash wash cleaners.
Kwa hiyo mimi sina ushahidi sana, lakini kuna ushahidi.
Wajua umetaja ushahidi. Wacha tuamalize hili nikupe la pili. Huna ushahidi sana.
Sina ushahidi sana.
Lakini uko na ushahidi.
Kwa sababu kulingana na ile situation ambao Wakenya wanapitia kwa sasa.
Ndio.
Yaani kuna mtu hana kitu mpaka ile hana pia hana.
Sasa tulia hapo. Wakenya ama Kenya. Na tena hii inasemekana ni katika kipindi cha miaka Kwa hiyo ina maana inazungumziwa nini hapa?
miwili. Serikali.
Utawala, serikali hii. Yaani katika kipindi cha miaka miwili Kenya imekuwa super dobi. Yaani wao ndio wafuaji wa senti za haramu wazuri sana. Yaani hakuna mfano wao. Kenya inasafisha pesa za haramu, inasafisha pesa za haramu. Na hii imesababisha hali ya uchumi kudorora. Licha ya uchumi unatangazwa kuimarika, lakini unaimarika kwa watu wawili, watatu, wanne, watano. Watu ambao pesa zinaingia, na mfumo ambao inatumika daktari, ni real estate agencies. Real estate agencies. Magorofa unayoyaona yanayoporomoshwa hapo, zile law companies, kampuni za mawakili. Hapo ndio zinapotumiwa sana, au hizo ndio njia mbili zinazotumika zaidi katika kuleta pesa za haramu na pesa, yani pesa ambazo zimepatikana kwa njia ya haramu, kwa wizi, kwa mauaji, kwa unyang'anyi, kwa ulaghai, kwa ufisadi na ufasiki. Kwa ufupi, katika kipindi cha 2023 daktari, Kenya iliingiza pesa za haramu zaidi ya 1 billion US dollars zikapitia hapa Kenya.
Ambapo ni karibu trilioni
129 billion Kenyan shillings na zimeingia nchini Kenya na zikatoka nchini Kenya 2023, huku zilizoingia ni bilioni 52, 52 billion shillings, equivalent to 400 million US dollars pesa zilizoingia. Real estate agencies wao 24 identified as high risk ambazo zimetumiwa. Also reviewed 47 casinos with 24 marked as high risk. Sasa Kenya tumekuwa madobi, super dobi.
Nakwambia sina ushahidi, lakini na ushahidi kwamba wale wa Kenya zile shida wanapitia, na kuna mtu anajenga nyumba kama 8 za mpigo za ghorofa.
Ndio
Huyo mtu anaabudu Mungu upi? Huyu mtu ambaye kwa sasa amenunua gari aina, wewe umeona hiyo gari lakini mpe imenunuliwa, ngoja niangalie hapa. Woo! Kuna mtu amenunua gari hapa isiyopungua shilingi milioni
40 kama sikukosea, Ile iliyoletwa na ndege.
48 hapo.
Gari iliyoletwa na ndege.
Unaona? Kitu safi. Unaona? Zero mileage. Full tank.
Imeletwa na ndege tena.
Na hiyo gari itajaziwa kwa miezi 3. Ushaelewa? Ikitoka nje traffic wanangoja pa mlangoni kwanza ndio akupe escort. Maana kikongura kidogo tu rangi mpaka hapo tena ndege ipeleke.
Ndege ruhusu.
Ama wale mafundi waletwe huku na ndege wakae wiki 2 wapige rangi pale mahali papo. Bro, kuna watu wana hela hii Kenya.
Sasa hapa ndio hiyo taarifa inasema hii ni pesa ya haramu inayopitia taifa la Kenya inayofanywa wash wash. Yani tumekuwa super dobi Na utajiri unaongezeka kwa wale wachache, maskini wanazidi kuwa maskini. Jana tulikuwa na taarifa hapa, Wakenya inawalazimu wawe wizi, Waibe kwa ajili ya kula.
Wizi. Kweli. Kweli bro.
Umeona matatizo problem.
Hapa kuna watu waizi mpaka na shida za watu. Na wamekaa mahali maskini na waza waza kuja kutuka mawazo hako ndio mpungua. Kumbe naibu huko.